Katemba Mix na kuomba usubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, ndiyo like kwa hakika, share na ukomenti chochote.
Katika tafakari yangu nikaja kugundua kitu kimoja. Maisha tunafanana sana. Kwenye kila familia kuna mtu kazalia nyumbani. Uongo kweli? Uongo kweli? Katika kila familia watu wanauguaga sana, alafu mwisho wa siku mgonjwa kwa mfano akakata roho, yani akafa, utasikia wanakwambia marehemu alikufa kwa ugonjwa wa kisukari. Baadaye tuambizane ukweli ili watoto wetu wachukue tahadhari kwamba ukimwi unaua, tunadanganyana. Hiyo kasheshe. Katika kila ukoo, katika familia lazima kuna mtu mmoja aliacha shule akatoka moja kwa moja akaenda kufanya kazi za ndani kwa mtu. Hii ni kasheshe. Kukaa Dar es Salaam sio kwamba ndio kuna utajiri. Kwenye kila familia hapa, kila mmoja ameshakwenda kulala kwa dada yake sebuleni. Yaani wewe unakuwa kama yani kama sijui unakuwa kama ni nani. Yani kwanza unachelewa kulala, maana unalala sebuleni. Alafu baada ya hapo sasa unawahi kuamka, maana ukilala vibaya wanakukanyaga. Tunasema maisha haya bwana, tunafanana. Kwa hiyo tusitishiane nyau wala nini. Matatizo nilionayo ndio ambayo kwenye ukoo wenu wanayo. Kwa hiyo vihela ulivyonavyo, pengine siku nikifa na mimi nitakuwa na hela huko. Ah, no, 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 no. Siku na mimi nikifanya kazi vizuri naweza nikapata hiyo fedha. Kwa hiyo jamani, tuheshimiane, marufuku kudharauliana. Nadhani tumeelewana. Ukinidharau na kudharau, ala shabashi shetani.